Na tunapoangalia kabila la Kalenjin tangia kitambo wamekuwa watu wa kulipisha kisasi tangia jadi na jadi. Ukikosea Mkalenjin, hata kama atakwambia amekusamehe, lazima atalipisha kisasi. Kwa hivyo tumeona kwamba kwa kabila la Kalenjin mikono yao imejaa damu, na kabila la Kalenjin ni watu ambao laana ya damu iko katika mikono yao. Viongozi wengi wanaotoka katika Kalenjin ni watu ambao laana ya damu iko katika mikono yao. Na nitawaambia vizuri, hata rais wetu anayeongoza kwa sasa, rais wetu bado hana baraka ya wazee, kwa sababu kuingia kwake pale, yeye alimtandika mzee ambaye ni rika ya baba yake na akamtandika kofi, na yule mzee alitamka laana kwa huyu rais wetu. Nafikiri na hii mambo linamfuata vizuri, na nafikiri kwamba rais kama angejua jamii ya huyo mzee, ni vizuri angeenda kutafuta hiyo jamii ya huyo mzee na aende kuiomba msamaha, na nafikiri kwamba hiyo labda inaweza kumpatia nafuu katika uongozi wake, kwa sababu hauwezi kudharau wazee na wewe uheshimike katika uzee wako. Jambo la kwanza usemaga kwamba sio, kuna msemo unasema kwamba usidharau wakunga na uzazi bado ungalipo. Hivyo yeye alidharau wazee na yeye hata kujua siku moja pia katika uzee wake kile alichofanya hivyo hicho ndicho kinachofanyika katika uzee wake. Maana alidharau wazee. Na nitawaambia kitu kimoja ambacho watu hawajui. Jinsi Ruto alivyokuwa kijana akadharau wazee, hivyo hivyo ndio vijana wa sasa wamedharau rais, kwa sababu nasema tu kile alichokipanda ndicho anaendelea kuvuna. Vijana wa sasa hawadharau rais kwa sababu ati ni vichwa ngumu. Hapana, unakuta tu kile rais alifanya hakuheshimu wazee, na kama huyo mzee mmoja tu ambaye aliyempiga kofi ndiye anafanya tu vijana wa sasa wanamdharau kwa sababu ya kile alichokipanda. Kwa hivyo naomba tu, ombi langu, rais wa nchi hii tuna kuheshimu kama rais wetu, lakini tungeliomba tu ile jamii ya yule mzee uliyetandika kofi, ni vizuri kwamba uende waombe msamaha na upate radhi kwa ile jamii, na natumai kwamba uongozi wako labda utakuwa na nafuu.
Labda huenda Rais Ruto analipisha tamko la mwaka wa 2017 kwamba langu kumi, zangu kumi na zako kumi. Labda huenda ndio sasa hivi inasumbua kati ya William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta. Maanake Uhuru Kenyatta tunakumbuka wakati ambapo ni hatamu yake ya mwisho aliweza kumkaribisha Raila na akawa ni kama yeye ndio deputy president na wale wengine. Labda huenda ndiyo chanzo cha matatizo yake kwa sasa.
Uhuru Kenyatta kazi aliyoifanya ilipaswa hata apatiwe kiwango kipindi kingine atawale 15 years, kwa sababu kazi yake ilionekana na kazi yake ilipigiwa upato kwamba ilionekana. Maanake yeye aliendelesha kile ambacho Rais Kibaki aliacha, lakini sasa kile kiliachwa na Uhuru kilisimama hivyo, kilichoachwa na Uhuru kilisimama hivyo. Hata nafikiri kama kuna miti ambayo Uhuru alipanda haikumwagiliwa maji, ilikauka hivyo hivyo. So sera za mtu ndiyo humpatia mtu kibali, na nafikiri kwamba kwa sababu mambo yoyote ambayo Uhuru aliacha, nafikiri rais wetu alichokosea hakuchukua ule ushukani, hakufuata nyayo zake na aweze kuendeleza, kwa sababu najua kwamba kama aliendeleza, natumai kwamba Kenya tungekuwa tunampenda na hata tungelimunga mkono katika uchaguzi mwingine.
Lakini Bishop, tumeona rais alisema kwamba manyumba ama mswada ambao uliweza kuletwa kuweza kujengwa manyumba ili kuondoa zile slums hapa katika taifa la Kenya, alisema Uhuru Kenyatta ndo alianzisha na sasa anatekeleza, kwa sababu hakika tumeona manyumba. Wazungumza vipi kuhusu hayo?
Kuna kitu kimoja, watu hawakulagi nyumba. Naona kwamba watu hawakulangi nyumba, na nyumba kabla ya nyumba Wakenya walikuwa naishi na walikuwa naishi kwa amani, na Wakenya walikuwa nasonga mbele, na Wakenya walikuwa nasomesha watoto. So na kuna kitu ambacho nasema kwamba hauwezi mtu mpa mtu nyumba ambaye hata uwezo wako wa kulipa hiyo nyumba hawezi. Ni kama sasa dictatorship. Jambo la kwanza, kuna watu wanaishi, Wakenya wengi wanasurvive katika nyumba za 200, 2000. Sasa ukimtoa mtu nyumba ya 2000 umpeleke nyumba ya 30, Sijui ni 35 ama ni 3800. Unatarajia hizo pesa zingine atatoa wapi? Utakuwa ni unyanyapaa. Kwa hivyo jambo la kwanza, kungebuniwa nafasi ya kazi, huyu mwananchi wa kawaida maisha yake nini, kubuniwe nafasi, namna ya vile maisha yake yatainuka juu. Baada ya hivi vile basi yapatiwe nyumba, kwa sababu sioni vile tutatoa mtu kwa nyumba 2000 mpeleke nyumba ya 5,000 kwa nguvu cha lazima. Hizo pesa zingine atatoa wapi? Kwa hivyo nafikiri priority ya Wakenya haikuwa nyumba. Priority ya Kenya ilikuwa ni maendeleo, maisha mazuri, wazazi waweze kulipa shule, kwamba hata uchumi uweze kuimarika. Lakini naona tuangalie kwanza, kuanzia tu kwa mashamba kwenyewe, kwa maana mashambani uchumi umedhorota kudhorota. Hata mkulima wa kawaida anapolima analima tu kwa sababu ya kufanya nini, na wengi na kwa sasa walimi na mbolea, kwa sababu mbolea yenyewe haiwezi nunulika. Mtu kama wakati kama Atwoli wakati anapoenda, kwa sababu mzee kama Atwoli wakati wa Labor Day, badala ya kwenda kutetea kutetea Wakenya, hata yeye amesahau majukumu yake, yanaenda tu kupigia upato tumbo yake pale, ajue kile atakachopata katika kwa Rais Ruto mahali pale. Kwa hivyo Wakenya priority yao haikuwa nyumba, ni maisha yao yabadilike. Lakini naona maisha yamekuwa magumu sana. Bei ya mbolea imeshoot. Sasa ilikuwa ni 4,000, sasa ni 6,000. So sidhani kama kuna jambo lolote atajivunia katika kwamba ya kufanya Wakenya wafurahi, sidhani.
Labda Bishop, tamko lako la mwisho kuhusiana na swala nzima hii la Cherargei ambaye anaileta katika bunge, utawaambia vipi wale ambao watakuwa pale kutoa maoni iwapo retirement benefits zake Uhuru Muigai Kenyatta ziondolewe ama ziondolewe?
Kuna kitu ambacho wanakipanda ambacho si kizuri, kwa sababu katiba walioandika, katiba iliandikwa na Wakenya na katiba haikuwepo pale kumgandamiza mtu yoyote, lakini kitu wanachofanya kwamba ni ugandamizaji, kwa sababu ni kumaanisha kwamba hakuna haja ya kuandika katiba, kwa sababu hiyo katiba ikiandikwa tu itafika mahali na mtu yoyote aweze kubadilisha. Kwa hivyo ni vizuri kwamba wajue kwamba the same people ndio waliandika katiba na wakapitisha katiba kwamba itakuwa namna hii. So kile wanachokifanya nafikiri kitaathiri katiba ambayo kuanzia sasa itaathiri katiba, na hakuna mtu yote ambaye ataona kama nchi ya Kenya wanatekeleza katiba ambayo wameiandika wenyewe. So ni mambo ambayo ni kukiuka katiba, nafikiri hayaruhusiwi popote katika ulimwengu wowote. Benefit za rais zitabaki kuwa zake hadi kufa kwake. Na kuna kitu kimoja mimi nitasema kwamba hata wakitoa zile benefit, jambo la kwanza, hawezi kuwa sasa wewe katika shamba ya mtu ako na chakula cha kutosha na useme kwamba umetoa kitunguu kwa shamba yake, kumaanisha kwamba mtu atakuwa masikini kwa sababu umetoa kitunguu kwa shamba yake. Itakuwa ni kazi ya bure, kwa sababu Uhuru hata pasipo benefit anajiweza. Uhuru hata pasipo hiyo benefit anajiweza, kwa sababu benefit ya Uhuru pale kwenye bunge labda ni milioni 1 peke yake. Na utakuta sasa nao yale ni mtu ambaye ameinvest all over, biashara zake zinaleta mabilioni ya pesa. Kwa hivyo sidhani kama watakuwa wamepunguza lolote kutoka kwa Uhuru, na hakuna mahali watakuwa wamemkata mkono, na hakuna mahali ambapo watakuwa wamempunguza kwa lolote, na pia hata sauti yake watanyamaza kumdhisha kwa sababu ya benefit zake. So wanaozungumza nafikiri tu ni kama tu kelele, vile mtu anasema kelele za chura haziwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. So Cherargei nafikiri tu ni kelele za chura ambazo wako nazo, na natumai kwamba ataelewa kwamba anatumika vibaya, aelewe kwamba anatumika vibaya, na akiendelea kutumika vibaya, nafikiri kwamba hata yeye mwenyewe anaharibu future yake katika siasa. Asanteni.
Labda namba yako ya simu kwa wote ambao wangependa kukupata.
Kwa yule ambaye anataka kunipata, kwa sababu nimepokea simu nyingi sana kwa watu tofauti mbalimbali, kwa sababu ya mashauri ya kiroho, kwa sababu hata kuna wengine ambao labda walikuwa wanataka kujielewa hao ni wakina nani, na nashukuru Mungu kwamba mimi niliweza na mimi huwa naambia mtu wewe ni nani, na Mungu amekuumba kwa sababu ya kusudi gani. So kuna watu wengi ambao pia wamejielewa. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wamenipigia simu wote. Wengi wao, kuna wengi hata wamekuwa na furaha kwa sababu hawakuwa wanajielewa, Na hawakuwa wanaelewa purpose ya Mungu katika maisha yao. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.